Wote, wewe peke yako tunalitukuza jina lako. Oh, tunakutukuza peke yako. Wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Bwana peke yako unastahili kuabudiwa. Oh, pokea sifa, pokea sifa na utukufu, pokea utukufu Bwana, unastahili peke yako, peke yako unastahili. Oh, uwepo wako ushuke mahali hapa, uwepo wako ushuke mahali hapa, nguvu zako zishuke mahali hapa, utukufu wako ushuke mahali hapa. Ora sababuzi, asante Baba. Oh, haleluya, amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kusalimu katika jina safi kabisa la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia. Ni jambo la kufurahisha mno kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi namna hii, ili tuweze kumwabudu, kumpangia maombi yetu, ili siku yetu iweze kuwa siku ya baraka. Basi niwakaribisheni wote ambao Mungu amewajalia kuingia hapa unapokuwa katika kiti chako, na pia niwakaribishe wote ambao wanatufuatilia popote pale. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha asubuhi. Tuko katika kanisa la Uzima katika Neno hapa Mbezi Maramba Mawili, Dar es Salaam, Tanzania. Tumekuwa tukiendesha maombi mwezi mzima na tutaendelea mwaka mzima, lakini huu mwezi wa kwanza ni mwezi wa kuweka wakfu mwaka. Tunaweka maombi maalum kabisa kwa sababu Mungu ametupa neno la kinabii kwamba huu ni mwaka wa kibali maalum pamoja na kazi, kutenda kazi. Kwa hiyo tunaomba kwa bidii ili kila kitu kiweze kukaa kwenye mstari. Basi wakati huu asubuhi ya leo niko na neno la kuzungumza nawe, na kama ambavyo waliofuatana nami jana niliwaambia, tumeanza kuingia kwenye ngwe nyingine. Hii ni ngwe ya kuomba, ni kuomba, na ninakuchochea roho ya maombi uendelee kuomba zaidi, kwani maombi yanafanya kitu cha tofauti. Tutaangalia mistari kadhaa na moja kwa moja tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tutasoma mstari mmoja wa 24, alafu taruka tuende mstari wa 40 hadi 45. Karibu.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza.
Ni ruka uende mstari wa 40 na kuendelea, 40 na kuendelea.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mtu mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Amen.
Mkono wa Bwana.
Asante. Nataka tusome mistari kadhaa, utanivumilia kwa sababu nataka tuangalie mistari fulani, alafu baadaye nitakuja kufafanua.
Tutaangalia Yona, kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari miwili tu, ya mstari wa 5 na ule wa 6. Yona 1 mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema, basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Vizuri, tunaenda mstari, vitabu viwili vimebakia. Nenda Nyakati wa Pili 28 mstari wa 23. Nyakati wa Pili 28 mstari wa 23. Au tutamalizia Samueli wa kwanza 12 mstari wa 23.
Nyakati wa Pili sura ya 28.
28.
Nyakati wa Pili sura ile ya 28 mstari wa 23 anasema, kwani akaitolea dhabihu miungu ya Dameski iliyompiga, akasema, kwa sababu miungu ya wafalme wa Shamu imewasaidia wao, mimi nitaitolea dhabihu ili inisaidie mimi. Lakini ndiyo iliyomwangamiza yeye na Israeli wote.
Haya, malizia Samueli wa kwanza 12 mstari wa 23. Anza 23 urudi 22. Anzia 23 urudi 22.
Walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Mstari wa 22, visivyoweza kusaidia wala kuokoa, kwa kuwa havifai kitu.
Ndio.
Maana Bwana hatawaacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwa kuwa imempendeza Bwana kuwafanya ninyi kuwa watu wake mwenyewe.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa maandiko hayo, mpendo wangu ambaye uko hapa na wewe unayenifuatilia, nataka unisikilize kwa makini, kwa maana tumeingia katika ngwe ya kusababisha mambo kutokea. Hapa tunaona mambo muhimu ambayo yatakuwezesha kuwa tofauti kabisa katika mtazamo na jinsi ya kutembea katika imani yako. Mungu anaongea hapa na Samueli. Samueli anaonyesha mambo kwamba kweli nyinyi watu mmekosea, kweli ninyi mmepotoka, mumeitafuta miungu mingine na kwenda mbali na ukweli. Lakini anasema ila Mungu hata waacha watu wake kwa ajili ya jina lake kuu, kwani ameshachagua wewe uwe mtu wake, ameshachagua yeye akubariki. Na hivyo Samueli anasema mimi nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi. Ndiyo nami nasema nisimtende Mungu dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, kwa kuwa Mungu ameniteua. Ombi nitakaloomba kwako sio tu leo na siku zote. Mungu amefungua mbingu na kibali kujibu maombi nitakayoyaomba kwa ajili hata ya wale ambao wamekuwa wakosaji. Mambo ambayo inaendelea huwa inaleta chuki. Mungu anachukia na anakasirishwa na anatiwa wivu kutokana na miungu. Tunaona hapo Eliya alisimamia agizo la Biblia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuzuia mvua, ni kwa sababu miungu ilikuwa inaanza kuleta majibu. Wakati miungu inaleta majibu, wakati waganga na wachawi na mizimu inaleta majibu kwa watu, watu huwa wanaanza kumdhihaki Mungu, wanaanza kumdhihaki na kumpuuza na kumbeza kwamba ingawa sisi hatumwabudu wala hatumfuati, mambo yetu yananyoka. Ndipo Eliya alitiwa wivu sana, Aliona watu wakiendelea na mambo, maisha inaendelea, ndipo akasema haitawezekana. Akazuia mambo yasiendelee kuwa mazuri katikati ya watu. Ni pale ambapo Mungu anaona watu wamemwacha na wanatumia nguvu zao kwa miungu, ndiyo akasema ya kwamba sasa tuleteni ng'ombe wawili na kila mmoja aombe kwa Mungu wake. Hii ni dalili ya kuonyesha kila mmoja alikuwa ametawanyika, watu walikuwa wamegawanyika. Ina maana walikuwa wanaabudu miungu. Hiyo miungu ilishahalalishwa mpaka ilishakubalika. Ndio maana Eliya anapoita watu, jamani, ninyi mtasitasita katika njia mbili mpaka lini? Semeni nani Mungu wa kweli? Watu hawakumjibu, kwani kila mmoja alikuwa na irizi kiunoni, alikuwa amechanjwa chale, alikuwa amezindika nyumba yake, mifugo ilikuwa imezindikwa, kwenye miradi kulikuwa na mahusiano fulani na mambo ya kishirikina. Ndivyo ninavyoona katika ulimwengu wa roho, watu wengi wamejihusisha hapa au pale na miungu ya ukoo wao na miungu ya kifamilia na mambo ya kiganga na mizimu, wakitegemea msaada ili wafanikiwe kwenye mambo yao. Wengine hata huu mwaka wameshauzindika tayari, wengine wametoa mbuzi na ng'ombe na kondoo ili kwamba mwaka huu ukawanyokee. Hayo yote yanakuwa machukizo, hayo yote yanakuwa ni chukizo mbele za Bwana. Ndipo Eliya akasema haitawezekana. Kitu cha kwanza ilibidi Mungu huyo wa Kibaali apigwe, azuiliwe utendaji kazi. Nina habari njema ya kwamba tunaenda kuinua sadaka moja yenye nguvu ambayo ni Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, na itakomesha na kustopisha utendaji kazi wote wa miungu na nguvu za kiganga na mizimu na majini ambayo inatenda kazi, na tutahakikisha kila kitu ambacho kuzimu imekuwa ikitumia watu kukitegemea kitadondoka na hakitaendelea, maana damu ya Yesu itasimama juu. Wakati tunaposimama na kusema tunainua sadaka ya mwana kondoo wa Mungu Yesu Kristo, Jumapili hii tuko na meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana ni ya kitofauti, kwa sababu tunaenda kukomesha miungu, tunaenda kudondosha madhabahu mbalimbali, tunaenda kuangusha miungu yote na nguvu za wachawi na waganga. Ndipo Eliya akasema, kamateni wote ambao wanaabudu miungu, wale manabii wa Baali lazima wadondoke, wale wanaodanganya watu watafeli, mambo yao yataanguka. Wote ambao wamekuwa wakitabiria watu upotovu, nasema Bwana anainuka kutetea watu wake. Eliya akasema wakati umefika, Mungu hawezi kuvumilia tena ili watu wateseke. Ni kweli watu wametenda dhambi, ni kweli watu wana maovu, lakini mvua miaka mitatu, Mungu anapenda watu wake, Mungu anahurumia watu wake. Akasema kwa ajili ya jina langu sitaendelea kuwanyima mvua, sitaendelea kuwanyima mema. Sasa Samueli inuka. O, Eliya akasema mwambie Ahabu, na mwambie Ahabu ya kwamba mvua naisikiliza, nasikia sauti ya mvua, nasikia sauti ya baraka. Kuna mema yanaanza kunguruma, zipo ngurumo za baraka, zipo ngurumo za baraka. Mwaka huu nasikia ngurumo za baraka, mwaka huu nasikia mvua inaanza kuonyesha. Kuna ngurumo zinakuja za mvua yako ya maendeleo, ya mvua yako ya mafanikio, ya mvua yako ya afya, ya mvua yako ya ustawi. Naona yaliyokwama miaka mitatu, Bwana amesharuhusu kwa ajili yake mwenyewe aje akusaidie. Ndipo Eliya akaomba. Maombi ni muhimu, maombi ni muhimu. Akaomba sana. Hii ni saa ya maombi. Nitaomba kwa ajili yako, nitamwambia Bwana aweze kukusaidia, maana Bwana anajua mapito uliopita, anajua njia uliopo, mahali ulipo. Huwezi Mwenyewe ni lazima Bwana aingilie kati, ndio nitakuombea. Samueli akasema, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kukuombea wewe, maana Bwana atasikia maombi tutakayoomba, maombi tunayoomba atasikia na kuja kukusaidia na kuja kukutetea na kuja kukuinua na kuja kukuponya na kufungua mambo yako. Oh, akaona hata wakubwa walishaanza kwenda kwa waganga, wanatoa dhabihu kwa miungu ya wachawi, kwa miungu ya Washami, ambayo walianza kuona ya kwamba miungu inasaidia, waganga wanasaidia, mizimu inasaidia, akatolea dhabihu. Naona wengi mnanisikiliza, wengine mmetoa wenyewe dhabihu, wengine mmepeleka kafara za kuku, wengine ni kafara za mbuzi, wengine ni kafara za ng'ombe, wengine ni mmechanjwa chale, lakini mambo yenu yamevurugwa. Ndiyo hiyo miungu ikawaangamiza. Maangamizo kwenye familia, maangamizo kwenye uchumi, maangamizo kwenye afya, maangamizo kwenye miradi, hatima zimevunjwa vunjwa, maana ndiyo miungu iliyompiga Ahazi ikamwangamiza yeye na watu wake. Kuna watu wanateseka kwa sababu miungu ilikaribishwa, na miungu ikikaribishwa inaleta maangamizi. Kuna maangamizi inaendelea, lazima tukomeshe. Kunakomesha. Eliya anakomesha, Eliya anakomesha, Samueli anakomesha. Ndipo tunaona ya kwamba kwenye ile meli watu wanapokuwa na shida katika mahangaiko, kila mtu anageukia Mungu wake, wanatafuta Mungu fulani aweze kuwasaidia. Wako watu kwenye mahangaiko, kila mmoja anatafuta Mungu yupi aweze kuwasaidia. Ndipo nahodha akamwambia Yona, wewe Yona, una nini ulalaye? Pengine Mungu wako ndiye mwenye majibu. Na ni kweli, Mungu wa Yona ana majibu, Mungu wako ana majibu, Mungu wako ana majibu. Uache kulala, uinuke, wewe ndio una majibu. Ombi lako moja tu ndio italeta msaada, familia yako itasaidika. Njia boza, Mungu atasikiliza maombi yako. Usilale, usiache kuomba, usitende dhambi ya kutoomba. Samueli akatuonyesha hapa, kutoomba ni dhambi, kutoomba ni dhambi, maana inasababisha biashara za watu zipotee, miradi ipotee, hata watu wafe, watu wasambaratishwe. Kwa sababu hatuombi, hatupati mambo mazuri. Kwa sababu hatuombi, watu wamekata tamaa, ndoa zimepigika, vijana wamepigika, wasichana wamepigika, taifa inapigika, kila mtu anapigika kwa sababu hatuombi. Maombi, maombi, tumeacha maombi, tumelalamika tu, tumelalamika tu. Turudi kwa maombi, turudi kwa maombi. Maombi itakomboa taifa, maombi itakomboa familia, maombi itakomboa miradi yako. Mwaka huu tunaombea mambo yako lazima yapenye. Miungu yoyote iliyokupinga tutaipiga, tutaipiga. Kila miungu wachawi tunawapiga, tunawapiga kwa jina la Yesu, tunawapiga, tunawapiga. Mizimu tunaipiga kwa jina la Yesu, tunaipiga. Kila nguvu za kuzimu tunazipiga. Bwana ameinuka asaidie watu wake. Hata kama ulikosea, nasikia sauti ya Bwana ikiniambia ya kwamba si kwa ajili yako, ila ni kwa ajili ya jina langu. Sitaendelea kuangalia watu wangu wakiteseka. Ni kwa ajili ya jina langu, ni kwa ajili ya jina langu. Sitakuacha, nitakusaidia, nitakusaidia. Ni kwa ajili ya jina langu. Mungu atasaidia, atakusaidia, atakusaidia kwa ajili ya jina lake, atakusaidia. Mwaka huu ndio wa kwako, ndio wa kwako, ndio wa kwako. Utatoka kwenye kifungo, utatoka kwenye kifungo, utatoka kwenye minyororo, utatoka kwenye gereza la mapepo, la wachawi, la mizimu, hayo majeneza, hayo mateso, hayo magonjwa, hiyo aibu, hiyo fedheha, utatoka tu, Litafunguka. Huu ndio mwaka wa kunyonyesha, wa kunyonyesha. Huu ndio mwaka wa kupata mume, wa kuolewa, wa kuolewa. Huu ndio mwaka wa kuoa, wa kuoa. Bwana amefungua mvua tele inakuja kwako, baraka tele zinanyesha kwako, mvua ni tele, mvua ni tele, ni baraka tele, baraka ni tele. Maombi, maombi yanashusha baraka, yanaleta baraka. Pokea baraka. Eliya akasema, mwambie Ahabu akimbie, maana tumeomba, maana tumeomba. Aliomba mara saba, mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu na mara ya nne na mara ya tano na ya sita na ya saba. Hatutaacha kuomba, hatutaacha kuombea, hatutakata tamaa kwa ajili ya maisha yako. Hatukatii tamaa, ni mpaka upenye, ni mpaka upone, ni mpaka ufanikiwe, ni mpaka uinuke, ni mpaka ujenge nyumba, ni mpaka uende mbele. Hatutakukatia tamaa. Bwana hatakusaidia katika jina la Yesu. Tuliyeko hapa, kama tunaamini, tusimame tuitikie hiyo neno, tumwambie Bwana, tunaamini wewe si Yona, wewe hutalala usingizi, si Yona, una nini ulalae? Maana hata pesa huna, hata nyumba huna, hata mali huna, wewe una nini ulalaye? Kwa nini huombi? Kwa nini umelala? Watu wamelala, watu wamelala, hawataki kuomba, wanaenda kutabiriwa, wanaenda kwa miungu mingine, wanaleta chuki kwa Mungu wao, wanaleta hasira kwa Mungu wao, wanapewa takataka, wanajaza kwenye mapochi, wanafanya vitu vichafu. Nasema Bwana anakurehemu. Una nini wewe usiyeomba? Una nini wewe usiyeomba? Amka uombe. Hii ndio saa ya kuomba, ni wakati wa kuomba. Inuka uombe, pokea upako wa maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Maombi yako yanajibiwa, maombi yako yanajibiwa, maombi yako yanajibiwa. Na mimi nakuombea, na mimi nakuombea, na mimi nakuombea, nakuombea hapo ulipo. Nafungua vifungo vyako, nafungua vifungo vyako. Ile miungu ya Baali ninaibomoa, madhabahu za ukoo nazivunja vunja, nazivunja vunja, nguvu za wachawi nazivunja vunja, kila laana naivunja vunja, roho za umasikini nazivunja vunja, magonjwa maishani mwako nayavunja vunja, kila uharibifu ninaangamiza, kila nguvu za giza, nguvu za kichawi ninaziangamiza, ninashambulia, ninashambulia, ninabomoa, ninabomoa, ninaharibu kinachokupiga, ninakipiga, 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 nakibomoa, nakiharibu. Hiyo miungu naibomoa, manabii wa Baali na wachinja, na wachinja leo, na wachinja leo, na wachinja, napeleka kichinjio, wanakatwa katwa na wakatakata, wanaopotesha, wanaopotosha, wanaopotosha, napeleka fyekeo, napeleka upanga, tunaofyeka, tunaofyeka uovu wote, tunaufyeka. Wanaotoa makafara kwenye nchi tunaofyeka, tunaofyeka. Wanaotoa makafara madhabihu kwa miungu tunaofyeka, tunawadondosha, tunawadondosha, tunawaangusha, washindwe, waanguke, waanguke, hawatainuka. Maana Bwana amenituma nikuombee, nisitende dhambi kwa kuacha kukuombea. Bwana ameniambia nikuombee, anakusamehe, anakuinua, anakutoa kwenye shimo hilo, kwenye teso hilo, kwenye kaburi hilo, kwenye dhiaka hiyo, kwenye ugumu huo, kwenye mabaya hayo, anakuchomoa. Mwaka wa kibali maalum, pokea, ni mwaka wako, na kuvisha mwaka, na kuvisha mwaka, na kuvisha mwaka wa taji, mwaka wenye taji, mwaka wenye kibali, mwaka wenye manono, mwaka wenye neema, mwaka wenye uzuri, mwaka wenye baraka, mwaka wa ushindi, mwaka wa upendeleo, mwaka Wa ruhusa, mwaka wa kuwezeshwa, mwaka wa kusaidiwa. Bwana anakuletea watu wa kukusaidia. Bwana analeta malaika wa kukusaidia. Bwana anakulinda. Bwana anakutoa kwenye mikono mibaya, anakutoa kwenye mikono mibaya, anakutoa kwenye masadaka yaliyotolewa kwa ajili yako, kwenye miungu. Hizo sadaka tunazipiga, tunazipiga na zichoma, hazina nguvu, hazikuwezi. Hizo dhabihu zilizotolewa makaburini tunazivunja, tunazivunja. Jina lako wameliweka njia panda, na likomboa kwenye miti mikubwa, kwenye makaburi, kwenye mito, kwenye bahari, ninalikomboa. Nakomboa mguu wako, waliochukua wayo wa mguu wako, nguo za ndani, na kukomboa na kufungua. Nasema wewe ubarikiwe, wewe ubarikiwe, na jamaa yako ibarikiwe, na jamaa yako ibarikiwe. Maendeleo ni lazima, maendeleo ni lazima, mafanikio ni lazima, mafanikio kwako ni lazima, ushindi ni lazima, ushindi ni lazima, lazima ufanikiwe. Bwana kwa jina lake anakutetea. Pokea msaada, pokea utukufu wa Bwana, pokea mamlaka, pokea kibali, pokea ubaridaze. Oh, pokea, pokea, pokea. Hakuna kunyang'anya. Matamka, hayupo wa kukunyang'anya. Kile unachokitaka kichukue, kichukue, kichukue. Hayupo wa kupinga, hakuna yeyote wa kupinga. Nakupatia, ninakupatia haja ya moyo wako, nakupatia ipokee, nakupatia ipokee, nakupatia ipokee, nakupatia pokea. Uimiliki, uimiliki ni ya kwako, ni ya kwako katika jina la Yesu. Na pia kwa muhuri wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu umepewa, kwa damu ya Yesu umepewa, kwa damu ya Yesu ni ya kwako, kwa damu ya Yesu umepewa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu hakuna kukugusa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ni ya kwako katika jina la Yesu. Rashanda, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Kama unaamini umepokea, sema amina. Sema tena amina. Mungu akubariki na atukuzwe, atufanyiaye mambo makuu ya kipekee, aliyeturithisha na kutuvisha utukufu wa kupata mazuri na mema katika mwaka huu, na kutusamehe na kutukomboa kwenye mikono na mazingira ya miungu iliyotutaja kwenye madhabahu mbalimbali. Nasema utaendelea na maombi pia, maana baada ya hapa timu yangu tutaendelea na maombi. Tunaombea watu ili hatima yako ifanikiwe. Tunaendelea na kikundi cha maombi hapa, na kesho tutaendelea mpaka Jumapili. Kama wewe uko Dar es Salaam, hata kama uko mkoa fulani, panda gari uje, maana hiyo hitimisho si la kawaida. Alika ndugu zako, beba familia, kodi gari muje. Ni siku ya kutoa mamlaka kwa adui na miungu ikuachie, ili uingie kwenye hatua ya utukufu ya ushindi. Hivyo ninakukaribisha wewe unayesikiliza popote pale, ubarikiwe sana. Amina. Na kuomba uchukue sadaka yako sasa, tutoe kwa Bwana. Baba, tashukuru kwa sadaka hii ambayo tumekuja nayo, tunapokutolea ibariki, mbariki kila mtoaji, sifa zikurudie wewe pekee utupatiaye vyote, katika jina la Yesu. Mbariki mtoaji anayenifuatilia kwenye mtandao, imani yake anatoa kwenye namba yetu tuliyoiweka pale, basi abarikiwe kwa utukufu wa jina la Yesu. Wote tuseme amina.